Juma Lokole hajui kupoza damu, yani utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa. Nadhani umeweza kuisikia hiyo voice ambayo inazungumziwa na Juma Lokole, ndo anafunguka A to Z kile ambacho kimesababisha Diva aweze kuondoka pale Wasafi, na pia wamefurahi wao kama Wasafi, kuanzia wafanyakazi, walinzi, nini, kwa sababu Diva alikuwa anatafuta brand fulani hivi ambayo yeye kabisa kiuhalisia hana. Mwisho wa siku anapelekea moja kwa moja watu kugombana, kisa tu yeye anavyozungumzia maisha yake. Kiuhalisia hana maisha yoyote, ni kapuku, ana njaa, analilia mshahara. Kama yeye angekuwa na pesa, kwa nini afanye mambo kama hayo? Kwa nini sijui hivi na hivi? Analalamika sana kwenye issue zake. Sasa bana Juma Lokole amekuja moja kwa moja kufunguka A to Z kwa kile ambacho kimemfanya Diva aweze kuondoka Wasafi, na pia kuweza kuzungumza na kusema kwamba Wasafi wamefurahi sana tena sana, walikuwa wanasubiri tu siku ambayo Diva atakubali kuondoka and then walete chuma kipya ndani ya Wasafi Media. Ni kipi ambacho kimejiri? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa kabisa. Tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. Baada Juma Lokole hataki utani kabisa, ameamua kumvaa Diva, na sababu kubwa yeye Juma amekwambia mimi nitakuwa upande wa Dida, kwa maana Diva amelianzisha pabaya. At least Diva angezungumzia kuhusiana na swala la pesa na pia swala la kuondoka Wasafi FM na kututajia mida gani ambayo anaenda kwa sasa, lakini engo aliyoigusa ya kuzungumzia maiti, marehemu tayari ameshafariki, alafu unamuingiza kwenye mada ambazo binadamu wao ndio watakaobishana, ni miongoni mwa vitu vibaya sana tena sana, na inabidi kabisa bana Diva aweze kuomba msamaha mkubwa sana, kwa sababu anaingia kwenye mambo ya imani zaidi, mambo ya spiritual. Sasa kama akiwa anamwataka hivyo ndugu yake, anahisi kwamba ndugu yake mizimu yake kama anayo haitokuja kumfanyia madhara makubwa zaidi kwake, kwa sababu sehemu aliyoigusa ni sehemu mbaya sana tena sana. Sasa Juma Lokole bana amemchana Diva kwamba kila kitu ambacho amekifanya, of course wao kama Wasafi Media crew ama staff members wamefurahishwa sana na kitendo chake cha kuweza kuondoka, kwa sababu alikuwa anajikuta mwamba sana, hakuna mtu kama yeye, anaweza kila kitu, showtime anapiga, yani ilikuwa ni chochote alikuwa anaamini kwamba yeye anaweza kufanya. Sasa ni muda rasmi wa kwenda kutafuta yeye mwenyewe kwamba media hii hapa nitafanya ama vipi na vipi. Juma Lokole anasema kwamba wao wamefurahi kama organization na pia wao wanajivunia kwa hiki. Miongoni mwa watu ambao wanamwashia moto zaidi nani Diva ni Juma Lokole, na kipindi kizima pale The Switch walikuwa wanazungumzia kuhusiana na issue tu ya issue moja kwa moja ya huyu Diva the Boss, kwa sababu Diva amesema sasa hivi ana media yake inaitwa Diva Africa Media. Hataki kabisa utani, kwa maana ameamua kujitenga mwenyewe kufanya zake podcast na issue zingine ziweze kumalizika kama vile ambavyo watu walihitaji kufanyiwa. Sasa tayari ameshamchana kwamba kitu ambacho unatamani kifanyike kitafanyika ndio, lakini kumbuka kwamba maneno yote ambayo unayazungumza kwa sasa atakuja kukuletea madhara makubwa zaidi kwa baadaye. Juma Lokole ameweza kumchamba sana. Nita play voice yake uisikie hapa. Kamchamba sana, akamwambia kwa nini Diva usitumie kiki nyingine, unaamua kutumia kiki ya Dida, mtu ambaye ameshafariki, mtu ambaye huwezi kuweka naye bato na bato lenu likaenda mjini ama watu zaidi wakalitafuta. Tunajua kwamba lengo la hawa mastaa mbalimbali hapa Bongo huwa wanatafuta zaidi trending, na ukiona wanatafuta trending kwa aina ya kiki, basi ujue kuna kitu wanataka kukizindua, ama kuna production wanataka kuifanya, ama kuna hamasa yoyote wanataka kufanya, ama chochote kile ambacho wanataka kukizindua. So lazima wanatafutaga kwanza attention. Kama ikipatikana attention, kitu kinachofuata ndio kuweza kutimiza sasa ama kufanya lile jambo husika. Lakini muda huo watu wakiwa wanamfuatilia sana, engagement inaongezeka. Kama inavyoendelea kwa sasa hivi, Juma Lokole pamoja na Diva wanajibizana maneno mengi sana tena sana. Sasa kama ikitokea tu hivyo Juma Lokole akafunguka mafaili yake yote ambayo yapo kwa Diva, nini kitatokea? Kwa sababu sasa hivi hapa naona kama vile anatufungulia mafaili ya nje nje tu, anazungumza kwamba Diva akishalewaga anakuwa mtu mwingine tofauti kabisa, anakuwa anajikojolea ovyo, yupo yupo tu, yani haeleweki. Na hizo pesa ambazo anawaambiaga watu anazo, kiukweli sio pesa kiasi hicho kama anacho, lakini duka lake ndio la vipodozi lipo. Lakini ukija kwenye issue zima ya kwamba ana pesa chafu, pesa nyingi, hana kabisa mchongo huo. Sasa inabidi arudi kwenye mstari. Pesa hana, Na media ameondoka, anataka kuikuza media yake. Anasahau kwamba ukiondoka sehemu bila kuaga ama kuondoka bila kupewa ruhusa maalum, basi itakuwa ni danger zaidi kwako, kwa sababu hiyo laana ya sehemu ambayo umekimbia itaendelea kukutafuna hata ukiendelea kufanya project zako na pia ukiendelea kufanya media tour zako. Hivyo ni bora zaidi, rahisi zaidi yeye mwenyewe kuja kuendelea kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya. So Juma Lokole anaishia hapo, anazungumza na kuambia kwamba Diva alichokitafuta atakipata muda si mrefu, kwa sababu anachukulia kila mtu wa kumdanganya na pia anachukulia kila mtu ni poa poa tu. Aliweza kupigiwa simu Diva azungumze kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa, lakini alilalamika sana na kusema kwamba yeye ndo alikuwa anahusika kuweza kuwapa wafanyakazi wenzake, tunaita staff members, muda mwingine amewanunulia chakula, muda mwingine amewapa lifti, na hii ni kwa sababu tayari pesa zake hazijalipwa. So yeye aliamua tu kusaidia kawaida, lakini kama haki yake kulipwa pesa basi lazima alipe hiyo pesa. Lakini kama ni issue hii nzima tu ya kuweza kuzungumza, kufanya maombi, matambiko na nini, na swala lazima liweze kuisha, inabidi afanye hivyo mara moja, kwa sababu kama akiendelea kubaki basi itakuja kuwa danger nyingine ambayo ni hatari zaidi tena sana. Sasa cha kujiuliza ni kwamba vipi Diva atakuja kujibu nini, kwa sababu amehusishwa sana na kuweza kuondoka Wasafi Media na kuelekea moja kwa moja Crown FM, Crown Media, na tunafahamu kwamba kuna uhasama mkubwa zaidi ulioko kati ya Diva pamoja na timu nzima ya King Alikiba. Sasa anaenda kule anaondoka Wasafi kwa Diamond Platnumz, na alimsifiaga sana na kumwambia kwamba you are so smart, una akili nyingi sana, mshahara unatulipa kwa wakati. Watu huwa wanaamini hivyo, lakini kuwa na vitendea kazi vikali sio kwamba kuanza kazi. Unaweza kuwa na vitendea kazi vikali na bado kazi ukaacha kufanya. Kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kama vile Diva anajiingiza kwenye shimo la mamba na kitu kinachofuata ni kutafuna tu. So Juma Lokole ameweza kumchana na kumwambia kwamba tumefurahi sana kwa wewe kuweza kuondoka Wasafi Media na kuna chuma kingine kitakuja. So wewe uwe na maisha mema, endelea na harakati zako unazozifanya, lakini tu acha kuwadanganya watu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu hawakupendi, watu hawahitaji kukuona, watu wanakuchukia kutokana na tabia zako unazozifanya, kutokana na mienendo yako unaifanya. Wako wengine hadi wanamuita AI kutokana na sura ambavyo ilivyo. Sio kwamba yeye ni AI ana akili sana, hapana, bali anapenda kujiwekea mamilta, mafilter, manini, yani anakuwa kama katuni fulani hivi ambavyo watu wengi zaidi huweza kuzungumza kuhusiana na hicho kitu. Sasa sina la ziada kwa sasa, tayari rasmi Juma Lokole ameweza kumwashia moto, lakini tusubiri Diva naye atajibu nini kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea sasa hivi. Atazungumza nini kuhusiana na kuelekea Crown Media, kuelekea Crown FM. Endelea kubakia nasi kwa sababu sisi tutakupa update na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na zile story kali zote zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So ni muda rasmi wa kusign out na kuomba sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapo basi hujachelewa, subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap.